Ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. E bwana, leo tunakwenda kukutana na mdada mrembo sana ambaye amejikita kwenye masuala ya makeup, lakini she is a model. So tutakuja kufahamu kwamba nini kilichotokea mpaka akatoka mambo ya umodo au kugombea mambo ya umiss mpaka kuja kuwa makeup artist pekee. Usikae mbali na chaneli yako. Chao. Odi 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 odi.
Vijana Power.
E bwana, tumeshafika kabisa kwenye saluni hii ambayo mwanadada mrembo tutamkuta humu na atatuambia, atatujulisha nini hasa kinachotokea na nini hasa kimempelekea kuacha kila alichokuwa anakifanya mwanzo kurudi kwenye mambo ya only makeup artist na kudili masuala ya saloon. Hey mrembo, mambo?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Sabrina Sarumu.
Kukufahamu Sabrina. Wewe unahusiana na nini haswa ili wapenzi watazamaji wafahamu kile unachohusiana nacho?
Najihusisha na vitu vingi sana, ila sana kwa sasa niko hapa nafanya mambo ya urembo, salon artist, lakini pia ni makeup artist.
Okay, kwa sasa hivi unafanya masuala ya urembo. Before ulikuwa unafanya nini?
Before nilikuwa nafanya vitu vingi pia, lakini viko ndani ya urembo. Kwanza mimi ni msanii, mimi ni mwigizaji, mimi ni modo, pia nishashiriki sana mambo ya umisi karibia miaka 2 sasa.
Okay, umeshashiriki sana masuala hayo. Kipi kilichokufanya kwamba uachane na masuala ya umiss au ya umodo then kuhamia kwenye mambo ya makeup artist?
Maisha ndivyo yalivyo siku zote. Niliona siku zote wanasema mshika mawili ama matatu moja umponyoka. Nikaona ni vyema ni bora nijikite katika kitu kimoja kwanza, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanapenda sana urembo, na urembo pia waga wanasema ni heshima. Hiyo imekuwa ni kauli mbiu kwa sisi ambao tunashiriki sana urembo. Sababu kubwa, kuna changamoto nyingi sana katika urembo. Unakuta mtu huwezi kufanya kazi, huwezi kuendelea kufika malengo yako pasipokuwa kutoa rushwa nyingi. Lakini nachoshukuru sijakutana na hivyo vitu vyote, ila niliamua tu mimi kama mimi nifanye kitu kimoja ili nifikie kitu kingine.
Kwa kitu hasa ulichokuwa unakipenda wewe ni wapi? Kwenye mambo ya modeling au miss au kwenye mambo ya makeup artist?
Nimekuwa nikipenda vyote, lakini nikasema nichague kitu kimoja kwa wakati huu, makeup artist.
Kwa hicho pekee ndio kilichokuwa moyoni mwako. Sasa kama hicho pekee kilichokuwa moyoni mwako, zamani kwa nini ulianzia ile mambo ya modeling badala ya kuanzia hii mambo ya makeup artist?
Amna. Nilianza kwenye mambo ya makeup artist ni kwa sababu vyote ni sanaa, yote ni sanaa. Kwa katika sanaa mimi nimecombine katika hivyo vitu vyote vitatu au vinne: sanaa ya uigizaji, makeup artist, pia na modeling. Lakini mimi kama mimi kwa wakati huu, huu ni mwaka wa pili au mwaka mmoja sasa, nimejikita sana huku na kustopisha shughuli zingine zote za urembo wa yani umodo. Nimestopisha nikaona acha kwanza nihamie huku kwa ajili ya kutafuta zaidi.
E bwana, kama tunavyoona jamani, mrembo wetu ndo huyu na tumeshaona kazi zake anazozifanya. Hey dada, kuna swali moja nataka nikuulize. Ilishawahi kutokea labda umeenda kugombea masuala ya umodo then ikatokea labda director akakutaka ndipo upande kwenye stage?
Ilishatokea kwa sababu kabla sijafahamu njia, lazima kuna vitu huwezi kufahamu tu, lazima upitie kwa watu. Ilinigharimu kidogo, lakini sikufikia huko. Niliona ni bora niachane na vitu vyote, lakini kutoa utu wangu kwa ajili ya kupata kitu, hapana.
Kwa hiyo unawashauri nini wale ambao wanatoa utu wao ili wapate kitu? Yaani kama hivyo kupata nafasi labda za kufanya project mbalimbali za mambo ya fashion, mambo ya umodo. Hivi watu kama hao wewe unawashaurije au labda unawachukuliaje? Ungependa kuwaambia nini?
Labda niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu. Siku zote wasimamie malengo yao. Ukiwa na nia basi utafanikiwa sana. Kwa sababu nia yako, uwezo wako, kitu kilichoko ndani yako ndio sababu ya mafanikio yako na sio mtu mwingine yoyote. Kwa sababu yule mtu anayetaka kukutumia kwa ajili ya mafanikio yako, naye pia ameona wewe una kitu. Lakini mtu atathamini sana kitu chako kama pale wewe utasimamia malengo yako. Mimi nilisimamia malengo yangu na sikusimamia malengo yake, na ndio maana nikaona hacha niachane na kile anachokitaka yeye, mimi nifuate njia zangu.
Wewe unafikiri hivyo kuhusu labda inaweza ikatokea labda director fulani akawa anakutaka nini? Hicho ndo sababu maalum iliyokufanya bora uhamie kwenye kujitegemea kwenye mambo ya makeup artist? Yaani ni kwamba unakuja kukuta some girls inabidi wa sacrifice kwa ajili ya wa sacrifice utu wao kwa ajili labda kupanda stagini, kwenda kupata opportunity mbalimbali za project. Wewe unafikiri hiyo sababu ya baadhi ya madirectors, hiyo sababu inaweza ikakupelekea na wewe mpaka ukapata wazo lile la kujitegemea kwenye mambo ya makeup artist?
Ni kweli, kwa sababu hiyo kwangu mimi ni changamoto kubwa sana. Yaani ndo narudi pale kwamba mimi nasimamia malengo yangu na ndoto zangu. Nitakaposema natoa utu wangu kwa sababu ya mafanikio yangu, bado sijapambania ndoto zangu. Itakuwa nimefanya kwa ajili nimridhishe mtu. Japokuwa mimi nitafanikiwa, lakini sio kama vile nitakavyokuwa nimtarajia. Kwa sababu tayari nimepita njia sio sahihi. Mungu kanipa kipaji, Mungu kanipa mimi uwezo. Kwa nini uwezo wangu ni mtu atumie uwezo wangu mimi kwenye mafanikio yake? Na ndio maana mimi nikasema ni bora niachane na urembo, kwa sababu urembo watu wengi sana wanaosimamia ni wengi sana ni wa kiume sana sana. Wengi sana ndo waga wanaanzisha matamasha ya urembo, modeling sana, wanakuwa watu wa fashion ni wa kiume. Kwa kama mwanaume anakuwa na tamaa nyingi sana za kimwili. Mimi binafsi yangu ilinishinda, na ndio maana nikaona ni bora nichague njia moja tu. Lakini napenda sana urembo. Napenda sana kuwa modo siku zote.
Na mimi ndio maana nimeona hivyo viatu huko chini mimi sijavielewa. Sasa nikasemaje, huyu mwenzangu na mimi yuko saluni bwana, saluni na high heels. Nikasema ngoja nikufuate shoga yangu, hebu nijulishe ni nini hiyo.
Ni kwa sababu nina kitu ndani yangu. Kuanzia muonekano wangu unanibeba mimi kuwa modo. Na ndio maana hata kama nimeacha kokote, lakini bado naishi ndani ya sanaa ya urembo. Naishi bado ndani yake. Kwanza kitu ambacho kimenipeleka mpaka nimevaa hivi viatu ni kwa sababu bado napenda. Na sidhani kama naweza hata kutembea safari mbili au tatu kwa siku mzima nisivae hivi viatu.
Seriously, hata kama kwenye mchanga?
Yeah, hata kama kwenye mchanga. Si unaona hata mazingira ya hapa kote nje pako na vitimbwizi vya kutosha sana, lakini kwa sababu mimi napenda, alafu nimezoea karibia miaka yangu miwili yote nimekuwa nikitembea sana na viatu. Kwenye urembo watu navaa sana hivi viatu virefu. Yeah, pia kwenye umisi tulivaa sana hivi viatu virefu sana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimezoea pia, na ndio maana napenda.
Eh bwana, kumbe upendi peke yako. Na mimi napenda. Sasa sisi tunaona. Tusije wapenzi watazamaji, sisi ndio tunaopenda mambo hayo. Si mnaona jamani eh? Haya ndio mambo, inabidi ukubali utu wako jamani. Hey, wapenzi watazamaji, huyu ndo mrembo wetu wa leo jamani. Anahusika na mambo ya makeup artist. Msisahau ku like, ku share na ku comment ili muweze kupata updates tofauti tofauti. Usikubali kushawishiwa na mtu ili uweze kutimiza malengo yako. Kama ni malengo yako, Mungu atakupa riziki kwa muda wako. Ladies, Mungu atakupa riziki kwa muda wako ambao Mungu mwenyewe amekupangia. So vitu vingine sio vya kuforce.
Kama umepangiwa utafika hapa ndipo utafika. Mwanadamu yoyote hawezi kutenganisha hilo swala. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Tutaonana tena kwenye kipindi kijacho. Hii ni Vijana Power TV. Chao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.